Sekta ya maji baada ya kubainika kuwa ni asilimia 74 pekee ya Wakenya wanaopata huduma za maji nchini, huku upatikanaji wa huduma za maji safi ukiwa asilimia 40.9. Haya yameelezwa wakati wa maadhimisho ya Siku ya Maji Duniani katika kaunti ya Meru, yakiongozwa na Waziri wa Maji Eric Mugaa. Tazama.
Oh, ndi board itawa Kenya Film Classification Board, ingwitikia ibwigitue TikTok, ibwigitue.
Kenya remains a water scarce country with a capita capacity of approximately 452 meter cubic per capita. This is way far below the global average and benchmark of 1,000 meter cubic per day per capita. This qualifies automatically as being water scarce, and this reality makes investment in water infrastructure not only important, but clearly and absolutely important.
Hili eneo is the most northerly part of Mount Kenya, where the learners have never seen a stream or a river. A river is only described using the surface runoff.
Asante sana waziri, najua una mipango mingi ya maji, sio Igembe North peke yake. Una mipango mingi hata Igembe Central na eneo hili letu lote, kwa sababu we are disadvantaged. Sio kupenda kwetu kukosa mito, ni mambo ya Mungu.
Tuangazie taarifa za michezo.